And he is saying, wait in obedience.
Na anasema, Ngojea katika kutii.
Wait in obedience.
Ngojea katika kutii.
The Lord is going to speak to us
Bwana atatunenea
in the book of Genesis chapter number 12.
katika kitabu cha Mwanzo sura 12.
He is calling every one of us.
Anaita kila mmoja wetu.
And he is saying, wait in obedience.
Na anasema ya kwamba ngojea katika kutii.
Wait for God in obedience.
Ngojea Mungu katika kutii.
I believe the Lord is going to minister to us.
Ninaamini ya kwamba Bwana atatuhudumia.
So today,
Kwa hivyo siku ya leo,
let's get to the word of God.
wacha tuingie katika neno la Mungu.
The Lord is speaking to us, saying, wait in obedience.
Bwana anatunenea akisema ya kwamba ngojea katika kutii.
Genesis chapter number 12.
Mwanzo sura 12.
The Lord is here.
Bwana yu mahali hapa.
And the word of God says from the book of Genesis chapter number 12.
Na neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Mwanzo sura 12.
I believe we are there.
Ninaamini ya kwamba tu mahali hapo.
And I will read.
Na nitasoma.
Make sure every time you have your Bible,
Hakikisha kwamba kila wakati kuna Biblia yako.
It is the word of God.
Ni neno la Mungu.
And it is the power of God.
Na ni nguvu za Mungu.
And it makes people to become successful and prosperous.
Na inafanya watu wafanikiwe na waendelee vizuri.
And therefore, in the book of Genesis chapter number 12,
Na kwa hivyo katika kitabu cha Mwanzo sura 12, Biblia inasema
the Bible says, the Lord had said to Abraham,
Bwana alikuwa amemwambia Abrahamu, toka kutoka kwa nchi yako,
leave your country, your people, and your father's household,
kutoka kwa jamii yako na kutoka kwa nyumba ya baba yako,
and go to the land I will show you.
na uende katika nchi ambayo nitakayokuonyesha.
I will make you into a great nation,
Nitakufanya taifa kuu
and I will bless you.
na nitakubariki.
I will make your name great, and you will be a blessing.
Nitafanya jina lako kuwa kuu na utakuwa baraka.
I will bless those who bless you,
Nitabariki wanaokubariki,
and whoever curses you, I will curse.
na yeyote ambaye anakulaani nitamlaani.
And all peoples on earth will be blessed through you.
Na watu wote katika dunia watabarikiwa kwa ajili yako.
Verse 4 says, so Abraham left as the Lord had told him,
Mstari wa 4 unasema, hivyo Abrahamu akaondoka kama vile Bwana alikuwa amemwambia,
and Lot went with him.
na Lutu akaenda pamoja naye.
Abraham was 75 years old when he set out from Haran.
Abrahamu alikuwa na miaka 75 alipotoka Harani.
I want to share the word of God in the whole of this chapter today.
Nataka kushiriki neno la Mungu katika sura hii yote.
And the Lord is calling you and is calling me
Na Bwana anakuita anaponiita
to wait for him in obedience.
Tumngojee katika kutii.
We wait for God to work in our lives,
Tungojee Mungu afanye kazi katika maisha yetu,
but we walk in obedience.
Lakini tutembee katika kutii.
Children of God, this is where we meet with God.
Watoto wa Mungu, Hapa ndipo tunakutana na Mungu anaponena
When he speaks and we obey his word.
na tunatii neno lake.
We meet with him, and when we meet with him,
Tunakutana na yeye, na wakati tunakutana na yeye,
then what he has spoken
basi kile amenena
is not for just a single day.
si ya siku moja tu.
It can be something that will affect our lives for a very long time.
Inaweza kuwa ni kitu ambayo inaguza maisha yetu kwa muda mrefu sana.
Because the plan of God for you and me
Sababu mpango wa Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu
is an everlasting plan.
Ni mpango wa milele.
It is a plan that carries everything that God has for you.
Ni mpango ambao unabeba vyote ambavyo Mungu ako navyo kwa ajili yako.
Here in this life,
Hapa Katika maisha haya na maisha yajayo.
and in the life to come. And this is what we need to know,
Na hii ndio tunastahili kujua
that things may be happening in our lives,
ya kwamba mambo yanaweza kuwa yanafanyika katika maisha yetu,
but we need to ask ourselves
lakini tunastahili kujiuliza
whether we have aligned ourselves with what God has told us.
kama tumejiambatanisha na kile Mungu ametuambia.
We have about 52 Sundays when we meet here every Sunday.
Tuko na Jumapili kama 52 Jumapili ambazo tunakutana mahali hapa,
The day of the Lord.
siku ya Bwana,
According to those of us who worship God, especially on Sundays.
sana kwa wale ambao wanamwabudu Bwana siku ya Jumapili,
But we also come to worship God on other days of the week.
na pia tunakuja kumwabudu Bwana siku zingine za wiki.
And every time the Lord speaks to us
Na kila wakati Bwana anapotunenea katika ibada hizo,
in those services, He expects us to obey what He says.
anatarajia tutii kile anasema,
And when we obey what He says,
na tukitii kile anasema,
then what He has packed in His plan
basi kile ameweka katika mpango wake
begins to unfold in our lives.
inaanza kukunjuka katika maisha yetu.
We begin to see the plan of God unfolding in our lives.
Tunaanza kuona mpango wa Mungu kukunjuka katika maisha yetu.
So what we see happening in our lives,
Kwa hivyo kile tunaona kifanyika katika maisha yetu ni mpya kwetu, lakini si mpya kwa Mungu.
it is new to us, but it is not new to God, because it was ready for you and me in His plan.
Sababu ilikuwa tayari kwake katika mpango wake.
And now God wants to move with Abraham.
Na sasa Mungu anataka kutembea na Abrahamu,
And when He wants to walk with him,
na wakati anataka kutembea naye
He knows everything that He has in His plan for Abraham.
anajua mambo yote na mpango wote ambao ako nayo kwa ajili ya Abrahamu.
And therefore, when He is calling him, He tells him what He expects him to do.
Na kwa hivyo wakati anamwita anamwambia kile anatarajia afanye,
And that is what God expects you and me to do when He speaks.
na kuna kile Mungu anakutarajia wewe na mimi tufanye anenapo.
But when we are doing what He has told us to do,
Tukifanya kile ametuambia tufanye, basi tunaweza ngojea.
then we can wait. Then we can wait.
Basi tunaweza ngojea.
What are we waiting for?
Tunangojea nini?
We are waiting to see what was in the plan of God but had not been revealed to our eyes.
Tunangojea kuona kile kilikuwa katika mpango wa Mungu, lakini hakikuwa kimefunuliwa katika macho yetu.
And therefore in Genesis chapter number 12,
Na kwa hivyo katika Mwanzo sura 12,
why is God calling us
kwa nini Mungu anatuita
to wait for Him in obedience?
tungojee katika kutii?
Why is God calling you and me
Kwa nini Mungu anakuita wewe na mimi tungojee katika kutii?
to wait for Him in obedience? Children of God, God is calling us to wait for Him in obedience
Watoto wa Mungu, Mungu anatuita tumngojee katika kutii,
because God can work in any place.
sababu Mungu anaweza fanya kazi mahali popote,
As long as you are in obedience,
mradi uko katika kutii
as long as we are waiting in obedience.
na mradi tunamngojea katika kutii.
Number one, we should know God can work in any place.
Jambo la kwanza, lazima tujue Mungu anaweza fanya kazi mahali popote.
God can work in any place.
Mungu anaweza fanya kazi mahali popote, na Mungu anatuita
And God is calling us to wait in obedience.
tungojee katika kutii, sababu jambo la pili,
Because secondly, God can work at any time.
Mungu anaweza fanya kazi wakati wowote,
At any times of our lives,
wakati wowote wa maisha yetu.
God can work in our lives.
Mungu Anaweza fanya kazi katika maisha yetu.
He wants you and me to understand this.
Anataka wewe na mimi tuelewe hii, sababu yeye ni Mungu
Because He is God who can work in any place.
ambaye anaweza fanya kazi mahali popote,
And He can work at any time in our lives.
na anaweza fanya kazi wakati wote katika maisha yetu,
And He can work in any situation.
na anaweza fanya kazi katika hali yote.
So thirdly, He can work in any situation.
Na jambo la tatu, anaweza fanya kazi katika hali yoyote.
And this is what we shall see in Genesis chapter number 12.
Na hii ndio tutaona katika Mwanzo sura ya 12,
Because we will see
kwa sababu tutaona
these three things coming out clearly.
mambo haya matatu yakitoka wazi kabisa.
And the first thing is that God can work in any place.
Na jambo la kwanza ni kwamba Mungu anaweza fanya kazi mahali popote.
We are human beings,
Sisi ni wanadamu,
and we as many times we are comfortable when
na wakati mwingine tuko na starehe, wakati
we have people who know us around us.
tuko na watu ambao wanatujua wametuzunguka.
We are comfortable when we are in familiar surroundings.
Tuko na starehe wakati tuko katika maeneo ambao tunayajua.
And therefore, when God is calling us,
Na kwa hivyo wakati Mungu anatuita,
we find it difficult to respond quickly
tunaona ni vigumu kumwitikia haraka,
because we do not want to change from what is familiar.
sababu hatutaki kubadilisha kile ambacho tumekizoea.
And now, in Abraham, he was in a familiar environment.
Na sasa katika Abrahamu alikuwa katika mazingira ambayo alikuwa ameyazoea,
And from that familiar environment,
na kutokana na mazingira hayo ambayo alikuwa ameyazoea, Bwana akamwambia, ondoka katika nchi yako,
the Lord told him, leave your country, leave your relatives,
acha watu wa jamii yako,
leave your father's house,
ondoka katika nyumba ya baba yako,
and go to the land I will show you.
na uende katika nchi ambayo nitakayokuonyesha.
God is calling Abraham
Mungu anamwita Abrahamu
to move from the familiar to go into an unfamiliar ground.
kuondoka katika mahali ambapo amezoea aende mahali ambapo hajazoea.
And God is calling him
Na Mungu anamwita
to move from his own program into the program of God.
aondoke katika programu yake aende katika programu ya Bwana.
If we agree to move from our program and get into the program of God,
Tukikubali kuondoka katika programu zetu tuingie katika programu ya Mungu,
that is called obedience.
hiyo inaitwa kutii.
That is called obedience.
Hiyo inaitwa kutii.
God wants to operate in our lives
Mungu anataka kufanya kazi katika maisha yetu katika programu yake, si katika programu zetu.
in His program, not in our program. So God will always call you into His program.
Kila wakati Mungu atakuita katika programu yake.
God will always call me into His program.
Kila wakati Mungu ataniita katika programu yake.
And many times we will find it difficult
Na wakati mwingine tutaona ikiwa ngumu
to come out of our programs and get into the program of God.
kuondoka katika programu zetu na kuingia katika programu ya Mungu.
There is a difference between the program of God and our program.
Kuna utofauti katikati ya programu ya Mungu na programu yetu.
One,
Jambo la kwanza,
the program of God is eternal.
programu ya Mungu ni ya milele.
So His program covers your life in this earth and even after the life on this earth.
Na kwa hivyo programu yake inahusisha maisha hapa ulimwenguni na baada ya ulimwengu.
Secondly, your program
Jambo la pili, programu yako inaweza badilishwa,
can be changed, but the program of God cannot be changed.
lakini programu ya Mungu haiwezi badilishwa.
So the things that can stop your program cannot stop the program of God.
Kwa hivyo mambo ambayo yanaweza zuilia programu yako haiwezi zuilia programu ya Mungu.
So when God is calling us into His program,
Kwa hivyo Mungu anapotuita katika programu yake,
He is calling us into a program that cannot be changed or stopped.
Anatuita katika programu ambayo haiwezi zuiliwa na haiwezi badilishwa.
Now, the third difference between the program of God and our program
Na sasa jambo la tatu la utofauti wa programu yetu na programu ya Mungu
is that the program of God
ni kwamba programu ya Mungu ni imekamilika,
is complete, but our program is not complete.
lakini programu yetu haijakamilika.
And therefore, when he is calling us into his program,
Na kwa hivyo wakati anatuita katika programu yake,
he is calling us into something that is complete,
anatuita katika jambo ambalo limekamilika, jambo ambalo liko tayari.
something that is ready. Concerning your tomorrow and my tomorrow,
Kuhusu kesho yako na kesho yangu,
we will know about it when we get there.
tutajua kuihusu tukifika hapo.
But in God's program,
Lakini katika programu ya Mungu anajua kesho,
He knows tomorrow. He knows what is there for you tomorrow.
anajua ni nini kipo kwa ajili yako kesho.
And therefore, He is calling you and me
Na kwa hivyo anakuita wewe na mimi tumtii, na tukitii tungojee hapo
to obey Him. And when we obey, we wait there to see what is in the plan of God,
kuona kile kiko katika mpango wa Mungu, kile kiko katika programu ya Mungu.
what is in the program of God. Now, some things will happen in our lives.
Sasa mambo mengine yatafanyika katika maisha yetu
When we obey God and get into His program,
tukimtii Mungu na tuingie katika programu yake.
this means that this will demand a change in your life and in my life.
Hii inamaanisha ya kwamba hii itahitaji mabadiliko katika maisha yako na katika maisha yangu.
There must be a change in your life and my life.
Lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yako na katika maisha yangu.
So in the life of Abraham,
Kwa hivyo katika maisha ya Abrahamu kulistahili kuwa na mabadiliko.
there was to be a change. The first change that was to be there,
Mabadiliko ya kwanza ambayo ilikuweko,
he was to go into a new country. That was a change.
alikuwa aende katika nchi mpya, hiyo ilikuwa ni mabadiliko.
Secondly, he was to leave his relatives and go and meet new people. That was another change.
Jambo la pili ilikuwa aondoke katika watu wa jamii yake aende akutane na watu wengine, hiyo ni mabadiliko.
Thirdly, he was to move from the father's house and go to a place where the father's house is, the people in the father's house are not available.
Na jambo la tatu ilikuwa aondoke katika nyumba ya baba yake aende mahali pengine ambapo hakukuwa na nyumba ya baba yake,
And they would finish in a land
na angemalizia katika nchi
that he did not know, but God knew it.
ambao hakuwa anajua, lakini Mungu alikuwa anaijua.
So there was to be change in Abraham's life.
Kwa hivyo kulikuwa kwa mabadiliko katika maisha ya Abrahamu.
Let me tell you, as we wait for God in obedience,
Wacha nikwambie, tunapongojea Mungu katika kutii,
if we are going to experience the blessings of God in the plan of God,
kama tutapata baraka za Mungu katika mpango wa Mungu,
there must be a change in our lives.
lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yetu.
There must be a change in our lives.
Lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yetu.
When we get into the program of God,
Tunapoingia katika programu ya Mungu,
instead of being more in the place that we were familiar with,
badala ya kuwa sana katika mahali ambapo tulikuwa tumezoea,
we will find ourselves in an environment whereby we are with God.
tutajipata sasa katika mazingira ambayo tuko na Mungu.
We have no relatives to ask the things that we to ask help from.
Hatuna watu wa familia wa kuwaitisha msaada, tuko na Mungu tu.
We only have God. We will find ourselves, our programs are changed.
Tutajipata na kwamba programu zetu zimebadilika.
This is what God is waiting for.
Hii ndio Mungu anangojea,
This is what God is calling for
hii ndio Mungu anatuitia katika maisha yetu.
in our lives. He is calling us into His program.
Anatuita tuingie katika programu yake.
This is not something that many of us are ready to do.
Hii si jambo ambao watu wengi wetu tuko tayari kulifanya.
This is not something many people are ready to do.
Hii si jambo watu wengi wako tayari kulifanya, lakini watu wako tayari
But people are ready to run a parallel program with the program of God.
Programu ya ambayo inaendanisha pamoja na programu ya Mungu.
So they are moving into programs.
Kwa hivyo wanaendesha programu mbili,
They have the program of God, but they also have their program.
wako na programu ya Mungu na pia wako na programu yao,
And God wants you to shift into his program
na Mungu anataka uingie katika programu yake, sababu kile kiko katika programu yako si ya milele, inaweza zuiliwa, haijakamilika, lakini kile kiko katika programu ya Mungu ni ya milele, imekamilika.
because what is in your program is not eternal. It can be stopped. It is not complete. But what is in the plan of God? It is eternal. It is complete. It is a program that cannot be stopped.
Ni programu ambayo haiwezi zuiliwa.
Many people choose
Watu wengi huchagua
to run a parallel program with the program of God.
kutengeneza programu ya ambayo inaendanisha pamoja na programu ya Mungu,
But God is calling us into his program.
lakini Mungu anatuita katika programu yake.
He says to the children of Israel, even when things are too bad,
Anaambia wana wa Israeli hata wakati mambo ni mabaya sana,
I know the plan I have for you.
ninajua mpango ambao niko nao kwa ajili yenu.
In Jeremiah 29,
Yeremia 29.
God knows.
Mungu anajua, Mungu anajua
God knows everything about your life, about my life.
mambo yote kuhusu maisha yako na kuhusu maisha yangu,
And we must allow to make changes in our lives for us to be fitting in the plan of God.
na lazima turuhusu mabadiliko ili tukatosheke katika programu ya Mungu.
And if we are going to allow changes,
Na kama tutaruhusu mabadiliko, hiyo inamaanisha
that means this will demand a sacrifice on our part.
ya kwamba hii itagharimu kupata gharama katika maisha yetu.
We must sacrifice.
Lazima tugharamike.
There are things we must deny ourselves.
Kuna mambo tunastahili kuacha.
There are things we used to have, but we will not have them.
Kuna vitu tulikuwa navyo sasa hatutakuwa navyo,
Because now we choose the things that are in the program of God.
sababu sasa tunachagua vitu ambavyo viko katika programu ya Mungu.
In the case of Abraham,
Katika mambo ya Abrahamu,
he was to sacrifice the familiar environment that he was in.
alikuwa sasa agharamike na aache mahali pale alikuwa amezoea.
He was to give up the land that he was used to
Alikuwa aache sasa nchi ambayo alikuwa amezoea,
and go to the land of God.
aende katika nchi ya Mungu.
He was to sacrifice
Alikuwa aende gharama
his familiar environment of his family
maeneo ya familia ambayo alikuwa ameyazoea, na aende katika mahali ambapo
and go into a place where it will be about God speaking to him and walking with him.
itakuwa ni Mungu ananena na Mungu kutembea na yeye.
If we are going to experience the plan of God in our lives,
Kama tutapata baraka za Mungu katika maisha yetu, ya vijana ambao mko hapa,
young people who are here, there are sacrifices that we must make.
kuna gharama ambayo tunastahili kufanya.
Maybe there are friends that we will sacrifice.
Labda kuna marafiki tutagharamika, hata katika familia zetu.
Even in our families. Maybe there are friends we will sacrifice.
Labda kuna marafiki tutagharamika,
Because if we continue with them,
sababu tukiendelea na wao,
God will not perform in our lives.
Mungu atafanya kazi katika maisha yetu.
God will have a problem of unfolding his plan.
Mungu
Shida.
atakuwa na shida kukunjua mpango wake katika maisha yetu,
Unfolding his plan to a people
kukunjua mpango wake kwa watu ambao
who are not in that program.
hawako katika program hiyo.
Let me tell you right now, we are going on with this service.
Wacha nikwambie sasa hivi tunapoendelea na ibada hii,
This service has a program.
ibada hii iko na programu,
Iko na ratiba ama program.
iko na ratiba,
And the program that is going on here, it is for those people who are following this service.
na programu hiyo ambayo inaendelea mahali hapa ni kwa wale watu ambao wanafuata ibada hii,
It is not for other people outside there.
si ya watu wengine pale nje,
It is not for another church outside there.
si ya kanisa lingine pale nje.
The program here is for people who are following this service.
Ni kwamba programu ambayo iko mahali hapa ni ya watu wale ambao wanafuata Ibada hii.
Other people are following their own programs.
Watu wengine wanafuata programu zao.
The only people who will benefit from the message today
Wale watu ambao watafaidika na ujumbe wa siku ya leo
that is calling us to wait in obedience
ambayo inatuita tungojee katika kutii
are only the people who have accepted to be in the program of this service.
ni watu ambao wamekubali tu kuwa katika programu ya ibada hii.
In the same way, the people who will benefit with the things that are in the plan of God
Kwa njia hiyo hiyo, watu ambao watafaidika na yale mambo yako katika mpango wa Mungu ni watu
are people who have sacrificed to be in the program of God.
ambao wamegharamika kuwa katika programu ya Mungu.
There must be sacrifices to make.
Lazima kuwe na gharama ya kufanya.
There are people that we must remove from our lives
Kuna watu ambao tunastahili kuondoa katika maisha yetu kwa sababu
because they are not ready for the program of God.
hawako tayari kwa ajili ya programu ya Mungu.
And Abraham was to leave his people
Na Abrahamu alistahili kuacha watu wa familia yake
and get into the program of God.
na ingie katika programu ya Mungu.
Now let's see what God said.
Wacha tuone kile Mungu anasema.
When Abraham left
Wakati Abrahamu aliondoka,
the program that was familiar to him,
programu ambayo ilikuwa ya kawaida kwake, hii ndiyo Mungu alisema, ukiondoka, alisema
this is what God said. If you leave, he said, I will make you a great nation.
nitakufanya taifa kuu.
But the issue is you obey what I have said.
Lakini jambo ni hili, kutii kile nimesema.
Then we get now into another section
Na sasa tunaingia katika sehemu nyingine,
where God begins by saying, I will.
bali Mungu anasema ya kwamba nitafanya, nitafanya hii,
I will do this. I will make you into a great nation.
nitakufanya taifa kuu, nitakubariki, nitafanya jina lako kuwa kuu
I will bless you. I will make your name great. And you shall be a blessing.
na utakuwa baraka.
But it is when you make the necessary changes
Lakini ni wakati unafanya mabadiliko ambayo inastahili, ambao ninahitaji, ambao nimenena.
that I have demanded, that I have spoken. When you make the sacrifices to fit in my program,
Ukifanya gharama kukaa katika programu yangu, nitafanya hii.
I will do this. Right now, God is speaking to somebody in the service.
Sasa hivi Mungu ananenea mtu katika ibada na anasema
And he is saying, I have so many things to do in your life,
niko na mambo mengi sana kufanya katika maisha yako,
and these things are ready in my plan.
na mambo haya yako tayari katika programu yangu, lakini nitafanya,
But I will do them if you make the necessary changes.
nitayafanya kama wewe utafanya mabadiliko ambayo inastahili,
If you make the necessary sacrifices
ukifanya gharama ambayo inastahili kutoshea katika programu yangu.
to fit in my program. He is saying to a young man here,
Ananenea mvulana hapa, nitafanya ukinitii, nitafanya hii.
I will, if you obey me, I will do this. He told Abraham in verse 3, I will bless you.
Akamwambia Abrahamu katika mstari wa 3, nitakubariki,
I will bless those who bless you.
nitabariki wale ambao wanakubariki, wale ambao wanakulaani nitawalaani.
Those who curse you, I will curse them. Now I want us to hear this, children of God,
Nataka tusikie hii watoto wa Mungu, sababu ndiyo Mungu anasema kwa Abrahamu,
because this is what the Lord is saying to Abraham, and it is being extended to us
na pia inaletwa kwetu
as we interpret this word.
tunapotafsiri neno hili.
He is saying, those who bless you, I will bless them.
Anasema wale wanakubariki nitawabariki.
So in the program of God,
Kwa hivyo katika programu ya Mungu
it is a place where God begins to express himself on your behalf.
ni mahali Mungu anaanza kufanya kazi sasa kwa niaba yako.
The reason I have extended the session,
Sababu ile nimefanya niendeleze sehemu hiyo ambao tulikuwa tunaimba mahali hapa na kusema
when we were singing here and saying, ndio maana unaitwa Jehovah.
ndio maana unaitwa Yehova.
The reason I have extended that session,
Sababu ile imefanya niendelee na marapo
it was very, very intentional.
ilikuwa ninafanya hivyo
Kwa makusudi.
kwa makusudi, kwa sababu
Because in This name Jehovah,
Katika jina hili Yehova, tunaposema hivyo,
when we sing and say, ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova, unaitwa Jehovah. The name Jehovah
jina Yehova
is the covenant name of the God of Israel.
ni jina la agano la Mungu wa Israeli.
When they called him Jehovah,
Wakati walikuwa wanamwita Yehova,
they were the deeper understanding that what we have,
walikuwa na maana ndani sana kuliko ile sisi tuko nayo,
but we should have it now
lakini tunastahili kuwa nayo sasa katika mafundisho hayo.
in this teaching. When they say ndio maana unaitwa Jehovah,
Walipokuwa nasema kwamba ndio maana unaitwa Jehova,
when they say this is why you are called Jehovah,
na wanasema kwamba ndio maana unaitwa Yehova
because you said you will do and you have done.
sababu ulisema utatenda na umetenda.
The name Jehovah carried a covenant,
Jina Yehova linabeba agano,
and that covenant was
na agano hilo lilikuwa
God is in the covenant
Mungu ako katika agano
and his people are in the covenant.
na watu wake wako katika agano.
Now the covenant has two parties,
Sasa agano liko na watu wawili, na watu hao wawili katika agano hilo hilo wako pamoja,
and those two parties in the same covenant, they are together. But the one who is in the covenant as Jehovah
lakini yule ako katika agano kama Yehova ako katika agano hilo
is in that covenant to act on behalf of the other party.
kutenda kwa niaba ya huyo mwingine.
I wish you get it here now,
Ninatamani ukaipate sasa ya kwamba Mungu ako katika agano
that God is in the covenant to act on behalf of the other party.
kutenda kwa niaba ya huyo mwingine.
The other party is you and me.
Huyo mtu mwingine ni wewe na mimi.
And in those days, the other party was Israel.
Na hapo pengine ilikuwa ni Israeli.
Now, our part is to be in the same covenant,
Sasa sehemu yetu ni kuwa katika agano lile lile
but the one called Jehovah,
pamoja na yule anaitwa Yehova.
the one called Jehovah is there to act on behalf of the other party.
Yule anaitwa Yehova hapo hapo kutenda kwa niaba ya huyo mwingine.
And therefore, in the covenant, they were always waiting
Na kwa hivyo kila wakati katika agano walikuwa wanangojea ya kwamba kile alisema atatenda.
that what he said, he will do it. Because what he says is eternal.
Kwa hivyo, kwa sababu kile amesema ni cha milele.
So they could sing, ndio maana unaitwa Jehovah.
Kwa hivyo walikuwa wanaimba,
Then the other part, ulisema utatenda na umetenda. You said you will do, and you are not like any other person. You have done it because you must do it.
ulisema utatenda na wewe si kama mtu mwingine yeyote, umetenda wewe si kama mwingine.
So when I was singing that song,
Kwa hivyo wakati nilikuwa naimba wimbo huu, hii ndio ilikuwa katika moyo wangu
this is what was in my heart. That Jehovah is a covenant God.
ya kwamba Yehova ni Mungu wa agano, lakini ako katika agano kutenda kwa niaba yangu, kutenda kwa niaba yako,
But he is in the covenant to act on my behalf, to act on your behalf, so that where you cannot walk,
kwa sababu mahali huwezi tembea, anaweza tembea pamoja nawe.
he can walk with you. So where you cannot enter,
Kwa hivyo mahali huwezi ingia, ataingia pamoja na wewe, kwa sababu
he can enter with you. Because he is in the covenant to act on our behalf.
ako katika agano kutenda kwa niaba yetu.
Allow me to declare him in your life this morning,
Niruhusu nimtangaze juu ya maisha yako asubuhi
that he is in the covenant to act on your behalf.
ya kwamba katika agano kutenda kwa niaba yako.
You and me are in the covenant
Wewe na mimi tuko katika agano, tumngojee katika kutii,
to wait for him in obedience. And because we want to fit in the covenant,
na kwa sababu tunataka kutoshea katika agano,
there are changes we are making in our lives.
Kuna mabadiliko tunafanya katika maisha yetu.
There are people that other people cannot leave,
Kuna watu wengine hawawezi waacha, lakini tutawaacha kwa sababu
but we will leave them because we want Jehovah to act on our behalf.
tunataka Yehova atende kwa niaba yetu.
There are places other people cannot live,
Kuna mahali pengine watu hawawezi ondoka, lakini tutaondoka kwa sababu
but we will leave because we want Jehovah to act on our behalf.
tunataka Yehova atende kwa niaba yetu.
We will make some sacrifices in our lives.
Tutafanya gharama fulani katika maisha yetu,
And when we make sacrifices in our lives,
na tukifanya gharama katika maisha yetu, kile kinafanyika ni hiki, ya kwamba hii
what happens is this. These will lead to greater service in our lives.
itatufanya twende mahali pa juu sana katika huduma zetu.
I say this, you must hear it, children of God.
Nasema hii lazima usikie watoto wa Mungu.
When we make the changes,
Tunapofanya mabadiliko ya Mungu, Mungu
because God will get us into greater service.
atatuinua katika mara pa juu, kwa huduma ya juu, atatuinua kwa huduma ya juu.
Kwa huduma ya juu, to a greater service. And therefore, I want you to note here, the Lord says, leave your family,
Na kwa hivyo nataka ujue hii, Bwana anasema ondoka katika watu wa jamii yako,
leave your family.
acha jamii yako,
But he's not telling him, and I will give you a family.
lakini amwambii na nitakupatia familia.
He is telling him, I will make you into a great nation.
Anamwambia nitakufanya taifa kuu.
So he is moving him from a lower level to a higher level.
Kwa hivyo anaondoka kutoka mahali pa chini aende mahali pa juu.
There is a difference between
Kuna utofauti katikati ya
me being a father of a family
mimi kuwa baba wa familia
and being a father of a nation.
na mimi kuwa baba wa taifa.
There is a difference.
Kuna utofauti.
How many people can see the difference?
Na wangapi wanaweza kuona utofauti huu?
How many people can see the difference?
Ni watu wangapi wanaona utofauti huu?
There is a difference.
Kuna utofauti.
Let me help this sister because and that one because they can't see the difference.
Wacha nisaidie dada hawa sababu hawawezi ona utofauti.
Those are the things that makes the pastor to explain because you may think people are following but they are not with you.
Hiyo ndio inafanya mchungaji aeleze. Unafikiria watu wako pamoja na wewe na hawako pamoja nawe.
When I am told I am a father of a family,
Wakati ninaambiwa kwamba mimi ni baba wa familia,
you are talking about my wife.
unanena kuhusu mke wangu, unanena kuhusu watoto wangu,
You are talking about my children. But when you are talking about me,
lakini wakati unanena kunihusu
being a father of a nation,
kuwa baba wa taifa, unanena kunihusu kuwa baba wa Kenya.
you are talking about me being the father of Kenya. That is a higher level.
Hiyo ni kiwango cha juu.
And Abraham is being moved by God from a level of his father's family
Na Abrahamu anaendeshwa na Mungu kutoka kiwango cha familia baba yake katika kiwango mahali yeye mwenyewe atakuwa baba wa taifa kuu.
to a level where he himself will be a father of a great nation. It is my prayer this morning that as you wait in obedience,
Ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba unapongojea katika kutii, ninapongojea katika kutii, ni ombi langu asubuhi ya leo
as I wait in obedience, it is my prayer this morning that God will take you to a greater service.
ya kwamba Mungu atakuinua katika huduma ya juu, ya kwamba Mungu atakuinua kwa kiwango cha juu.
That God will take you to a greater level. I'm speaking to people who are saying, Lord, I will make the necessary changes
Na nenea wote ambao anasema Bwana, nitafanya mabadiliko ambayo inastahili ili nikatoshe katika programu yako.
to fit in your program. I will make the necessary sacrifices
Nitafanya gharama ambayo inahitajika ili nikatoshe katika programu yako.
to fit in your program. I am speaking to people who are saying, I'm not going to wait anywhere,
Ninanenea watu ambao wanasema kwamba sitangojea mahali popote,
but I will wait in obedience.
lakini nitangojea katika kutii.
Those people, I speak to you right now.
Watu hao ninawanenea sasa hivi.
May God lead you to a greater level.
Wacha Mungu akakupeleke katika kiwango cha juu.
May God lead your children to a greater level.
Wacha Mungu akapeleke watoto wako kwa kiwango cha juu.
I am speaking to your life.
Ninanenea maisha yako.
May God lead you to a greater level.
Wacha Mungu akakuongoze kwa kiwango cha juu.
And let me speak what I love
Wacha ninene kile ninapendezwa nacho kutoka kwa neno la Mungu.
from the word of God. When he is taking you to a greater service,
Wakati anakupeleka katika huduma ya juu, ni watu wangapi wanaitaka?
how many people want it? How many people want it?
Ni watu wangapi wanaitaka?
As God takes you to that level,
Mungu anapokupeleka katika kiwango hicho, kiwango hicho cha juu, ibada, huduma ya juu, ninaomba
that greater level, that greater service, I pray that it will be according to scripture.
ya kwamba itakuwa kulingana na maandiko.
How will it be according to scripture?
Itakuwaje kulingana na maandiko?
When God is making you a father of nations,
Wakati Mungu anakufanya baba wa taifa,
nobody will speak about your people
hakuna yeyote atanena kuhusu watu wako, sababu atakuwa wameona gharama ambayo umefanya,
because they will have seen the sacrifices you made. Woo! Hallelujah! They will have seen the sacrifices you made.
watakuwa wameona gharama ambazo umefanya, watakuwa na hadithi ya kwamba alituacha, aliacha taifa letu.
They will have a story that he left us. He left our nation. So when he is becoming a great man,
Kwa hivyo wakati anakuwa mtu mkuu, baba wa mataifa,
a father of nations, it is not because the family members were there.
si kwa sababu watu wa familia walikuwa hapo, ni kwa sababu Yehova alikuwa hapo.
It is because Jehovah was there. The program was for Jehovah.
Programu ilikuwa ni ya Yehova, programu ilikuwa ni ya Mungu.
The program was for God. As God takes you to that level,
Wakati Mungu anakupeleka katika kiwango hicho, ninaomba
I pray that it will be according to scripture.
ya kwamba itakuwa kulingana na maandiko,
That no glory will go to your parents.
ya kwamba hakuna utukufu utaendea wazazi wako, utukufu wote utamwendea Mungu, sababu itakuwa wazi kabisa.
The glory will go to God. Because it will be clear. When God spoke, you made the necessary changes.
Wakati Mungu alinena, ulifanya mabadiliko ambayo ilistahili, ulifanya gharama ambayo ilistahili, wakati watu wengine walikuwa wanalala,
You made the necessary sacrifices. When other people were sleeping, because prayer demands change
sababu maombi inahitaji mabadiliko ya mpango wako wa kulala,
of your sleeping program. When others could not attend to the things of God,
wakati wengine hawangeshughulikia mambo ya Mungu,
because being found in church in weekdays
sababu kupatikana kanisani katikati ya wiki inahitaji gharama.
demands sacrifices. When they were not ready for those sacrifices,
Wakati hawakuwa tayari kugharimika, wacha iwe wazi kabisa ya kwamba walifanya gharama hizi.
may it be clear, you made the sacrifices. Hallelujah! The sacrifices that you made,
Amina. Gharama ambazo ulifanya,
may the Lord lead you to higher levels.
wacha Mungu akakuweke katika kiwango cha juu.
That is what I'm talking about, waiting in obedience.
Hiyo ndio ninanena kuhusu kungojea katika kutii.
There are young people here
Kuna vijana hapa ambao naona, lakini wacha nikwambie, utashangaa kile kitafanyika katika maisha yao wakati watafanya mabadiliko, waingie katika programu ya Mungu.
that you are seeing around. But let me tell you, you will be shocked what will happen in their lives when they make changes to be in the program of God. Hallelujah.
Amina.
Young people who are here
Na vijana ambao mko hapa katika programu ya Mungu, ninatangaza
in the program of God, I declare God is moving you to higher service.
Mungu anakuweka katika huduma ya juu.
God is moving you to higher level.
Mungu anakupeleka katika kiwango cha juu.
But let me surprise you.
Wacha nikushangaze,
There are some people other young men are enjoying.
kuna watu mahali hapa ambao wanafurahia,
You will not enjoy. Hamtafurahia.
hamtafurahia
Because you are making sacrifices.
sababu nafanya gharama.
I pray in the name of Jesus that the Lord may take you to a higher level.
Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu akakupeleka katika kiwango cha juu.
This now doesn't matter where you are.
Hapa sasa, haijalishi mahali uko,
Help me now teach your neighbor something.
nisaidie sasa ufundishe jirani yako.
May you greet your neighbor and tell your neighbor, neighbor, it doesn't matter where you are.
Salimia jirani yako, mwambie jirani, haijalishi uko wapi, jirani,
Tell your neighbor, neighbor, please shake his hand or her neighbor. It doesn't matter.
haijalishi, haijalishi
It doesn't matter. Mwambie haijalishi where you are.
mahali upo,
If you are in the program of God, wait there.
kama uko katika programu ya Mungu, ngojea.
Mwambie ngojea hapo.
Oh, yakaya
If you are in the program Of God,
Kama uko katika programu ya Mungu, ngojea hapo, ngojea hapo, ngojea hapo.
wait there, wait there, wait there. Mwambie tena, it doesn't matter where you are.
Haijalishi mahali upo.
Mwambie Abraham, usimwambie Abraham, mwambie Abraham, mwambie Abraham, mwambie Abraham.
Abrahamu,
Tell your neighbor, Abraham was not to become a great man.
Abrahamu hakuwa
He was not.
hakuwa
Mwambie hakuwa to become a great man.
awe mtu mkuu
Hakuwa awe mtu mkubwa mahali kwao nyumbani.
mahali kwao nyumbani.
Mwambie alipoenda mbali kule Mungu alimwambia aende, mwambie haikujalisha ako wapi, Mungu wa agano alimfanya taifa kubwa.
Oh yes.
Hebu mwambie jirani yako, huyu ndiye Mungu wetu. Tell your neighbor, this is our God.
Huyu ndio Mungu wetu,
And there are sacrifices to make.
na kuna gharama za kufanya.
I want you to understand this generation
Nataka uelewe ya kwamba kizazi hiki ni kizazi ambayo,
is a funny generation. And if we are not careful,
na kama sisi si waangalifu, tutakuwa kanisani
we will be in the church and we are not going to experience what is in the plan of God.
na tutapata kile kiko katika mpango wa Mungu.
We will enjoy ourselves in the church,
Tutajifurahisha kanisani tukicheza,
dancing, copying one another.
tukiiga mmoja na mwingine,
But we will not experience what is in the plan of God
lakini tutapata kile kiko katika mpango wa Mungu kama tutakuwa waangalifu na tungoje katika kutii, sababu katika kizazi hiki watu hawako tayari kufanya mabadiliko ili wakatosheke katika mpango wa Mungu.
if we are not going to be careful and wait in obedience. Because in this generation, people are not ready to make changes in order to fit in the plan of God. They want to serve God
Wanataka kumtumikia Mungu
without making changes in their lives.
bila kuwa na mabadiliko katika maisha yao.
I repeat it again.
Narudia tena, hii siyo kizazi ambayo ilikuwepo na Paulo.
This is not the generation that was there with Paul. Paul said to the children, I became like a child.
Paulo akasema kwa watoto, nilifanyika kama watoto.
Paul said to the children,
Paulo akanena kwa watoto ya kwamba ni mimi nilikuwa kama mtoto.
I became like a child. To those who are not educated,
Kwa wale ambao hawakuwa na elimu,
I became like one who is not educated.
nilifanyika kama mmoja ambao hajaelimika.
What was Paul saying?
Paulo alikuwa anasema nini?
I made necessary changes
Nilifanya mabadiliko ambayo ilistahili ili
so that I can fit in the program of God.
ninaweza toshea katika programu ya Mungu.
People today I don't want to make any change in their lives.
Watu siku ya leo hawataki kufanya mabadiliko yote katika maisha yao, na wanafikiria Mungu atatoshea katika programu zao.
And they think God will fit in their program. When God fits in our program,
Wakati Mungu anatoshea katika programu zetu, tunakuwa sisi ndiyo Mungu,
we become the God. Because He is the one who is coming into our program.
sababu yeye ndiye anaingia katika programu zetu.
And we are in a very funny generation
Na tuko katika kizazi cha kushangaza
that they are not ready to make any change.
ya kwamba hawako tayari kufanya mabadiliko yoyote,
But educated people like Paul,
lakini watu ambao wako na elimu kama Paulo, kwa watoto alifanyika kama mtoto
to the children, he became like a child so that he could fit in the program of God.
ili akatosheka katika programu ya Mungu.
Tell your neighbor, wake up.
Ambia jirani yako, amka, amka, toshea katika programu ya Mungu.
Tell your neighbor, wake up. Fit in the program of God. This is why, children of God, we see people like Daniel in Daniel chapter number 2.
Ndiyo maana watoto wa Mungu tunaona watu kama Danieli katika Danieli sura ya 2, haijalishi wako wapi, kama Abrahamu
It doesn't matter where they are. Just like Abraham, who was told to move from his people and from his land.
ambaye aliambiwa aondoke kutoka kwa nchi yake na kutoka kwa familia yake, na wakati aliondoka katika nchi hiyo,
And when he left that land, God began expressing himself
Mungu akaanza sasa kujidhihirisha katika maisha ya Abrahamu.
in the life of Abraham. In the same way, Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, these people,
Vile vile Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, watu hawa
they were exiles, forcibly taken to a different land.
walikuwa katika utumwa, walikuwa wamepelekwa katika nchi tofauti.
I want You to hear something this.
Nataka usikie kitu.
Hear this.
Sikia hii
That they had been taken forcibly to another land.
ya kwamba walikuwa wamepelekwa kwa nguvu katika nchi nyingine, lakini wacha nikwambie, katika sura ya kwanza ya Danieli,
But let me tell you, chapter number 1 of Daniel, when people were being prepared to serve the king,
wakati watu walikuwa wanatayarishwa wamtumikie mfalme, Danieli na marafiki, Biblia inasema wakasema
Daniel and his friends, the Bible says, they said, we cannot take what other people are taking.
hawawezi chukua ama kula kile watu wengine wanakula.
They said, we will not defile ourselves.
Walisema
What are they saying?
hatutajinajisi. Wanasema nini?
We cannot do things that will move us from the program of God.
Hatuwezi fanya mambo ambayo itatuondoa kutoka kwa programu ya Mungu.
And they said, we're not going to eat the food the other people are eating.
Na wakasema hatutaka tukule chakula kile watu wengine wanakula.
We must fit in the program of God.
Lazima tutosheke katika programu ya Mungu.
Listen now. It doesn't matter where you are.
Sikia, haijalishi uko wapi, ngojea katika kutii.
Wait in obedience. Daniel and his friends are waiting for God.
Danieli na marafiki wake wanangojea Mungu, na wako hapo katika utumwa.
And they are out there, exiles. What do we learn about them?
Ni tunajifundisha kuwahusu Mungu aliwainua.
God lifted them. God lifted them.
Mungu aliwainua.
And the Bible says that when the king wanted to kill the wise men,
Na Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme alikuwa anataka kuua wale watu wenye hekima,
when the king wanted to kill the wise men,
wakati mfalme alikuwa anataka kuua watu wenye hekima,
because they could not interpret the dream of the king,
sababu hawangetafsiri ndoto ya mfalme,
one of the officials of the king said,
mkubwa mmoja wa mfalme akasema,
one of the officials of the king said,
mkubwa mmoja wa mfalme akasema katika Danieli sura ya 2, ofisa mmoja akasema,
in Daniel chapter 2, one of the officials said, I have found a man among the exiles.
nimepata mtu mmoja katikati ya wafungwa.
Hebu rudia nyuma yangu, I have found a man.
I found a man.
Somebody say, I have found a man.
I have found a man.
Sema kwa Kiswahili, nimempata mtu.
Nimempata mtu.
Nimempata mtu katikati ya mateka.
Nimempata mtu katikati ya mateka.
Sema kwa nguvu, nimempata mtu katikati ya mateka.
Nimempata mtu katikati ya mateka.
So this man told the king, I have found a man
Kwa hivyo ofisa huyu akamwambia mfalme, nimepata mtu katikati ya wafungwa.
among the exiles. He is not in his own country.
Yeye hayuko katika nchi yake.
I have found a man.
Nimepata mtu.
He is from Judah.
Yeye ni ametoka Yuda.
He is from Judah.
Yeye ni ametoka Yuda.
He is able to tell the king the meaning of his dream.
Yeye anaweza kumwambia mfalme maana ya ndoto hii.
I want us to ask ourselves, how was the life of this man?
Nataka tujiulize,
How was the life of this man?
maisha huyu mtu alikuwaje?
He was a man.
Alikuwa ni mtu.
When other young men are enjoying the things in the king's house,
Wakati vijana wengine wanafurahia mambo katika nyumba ya mfalme, akasema sitafanya hivyo.
he said, I will not. I will make the necessary changes.
Nitafanya mabadiliko ambayo inastahili.
I will make the necessary sacrifices.
Nitafanya gharama ambayo inastahili.
And now we see him here.
Na sasa tunamuona mahali hapa
The official of the king called Arioch.
afisa wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Arioko akasema, nimepata mtu.
He said, I have found a man. He is a man, he was among the exiles.
Yeye alikuwa katikati ya watumwa, na Danieli akaletwa kwa mfalme.
And Daniel was brought to the king. Listen to this church of Jesus.
Sikia hii kanisa la Yesu.
When Daniel was brought before the king,
Wakati Danieli aliletwa mbele ya mfalme, Danieli alimwambia mfalme, hakuna yoyote katika ufalme wako wale wenye hekima,
Daniel told the king, nobody in your kingdom, the wise people, the magicians, the witches, there's nobody in your kingdom.
wale wachawi, waganga, hakuna yoyote katika ufalme wako, hakuna yoyote, hakuna yoyote katikati ya watu wako,
Nobody. Nobody among your people. Nobody can explain
hakuna yoyote anaweza eleza kwako.
to you. I want you to hear this because I'm saying something here.
Nataka usikie hii, sababu nasema kitu hapa.
He said, nobody in your kingdom.
Akasema kwamba kuna yote katika ufalme wako, watu wote ambao unategemea, hakuna yote wao
All the people you rely on, none of them can be able to explain to the king
anaweza fafanulia mfalme maana ya ndoto hii.
the meaning of this dream. But he said in verse 28,
Lakini anasema katika mstari wa 28,
who can see what is in verse 28?
nani anaweza ona kile kiko katika mstari wa 28?
What did he say there?
Akasema nini hapo?
I want the people who are moving with me in the Bible. That's why they are on the screen. What did he say?
Alisema nini?
Ha ha. Sema kwa nguvu. But there is God in heaven.
Lakini kuna Mungu mbinguni.
But there is God in heaven.
Lakini kuna Mungu mbinguni.
Somebody say, but there is God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
Somebody shout, but there is God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
Somebody say, in my life, there is God in heaven.
Katika maisha yangu kuna Mungu mbinguni. Amen.
So he told the king, nobody can tell you the meaning of the dream.
Kwa hivyo akamwambia mfalme, hakuna yeyote anaweza kuambia maana ya ndoto, lakini kuna Mungu mbinguni.
But there is God in heaven. There is God in heaven who reveals the sacred things.
Kuna Mungu mbinguni ambao anafunua mambo ya siri.
There is God in heaven who reveals sacred things.
Kuna Mungu mbinguni ambao anafunua mambo ya siri.
Daniel said, there is God in heaven.
Danieli akasema kuna Mungu mbinguni.
That God
Mungu huyu
has shown you the king
ameonyesha mfalme
what will happen in the days to come.
kile kitafanyika katika maisha ya siku.
What is Daniel saying?
Danieli anasema nini?
That God in heaven, that God in heaven is the one who is at work right now.
Mungu huyo ambao ako mbinguni, Mungu huyo ako mbinguni, yeye ndiye yu kazini sasa hivi.
That God in heaven.
Mungu huyo ambao ako mbinguni, haijalishi uko wapi, haijalishi uko wapi,
It doesn't matter where you are. It doesn't matter where you are. It doesn't matter whether you are born again or not born again.
haijalishi wewe umezaliwa tena ama hujazaliwa tena, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni ambaye anadhibiti mambo, ambaye anadhibiti mambo
There is a God in heaven. There is a God in heaven who controls things. Who controls things for those who are born again and those who are not born again.
kwa ajili ya wale wamezaliwa tena na wale hawajazaliwa tena.
I am here today to tell every one of us, in the name of Jesus, there is God in heaven.
Niko hapa siku ya leo kuambia kila mmoja wetu katika jina la Yesu ya kwamba kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni.
There is God in heaven. Are you hearing this?
Unasikia hii?
Daniel said, there is God in heaven.
Danieli akasema kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni.
There is God in heaven. And he said that God who is in heaven, this is what he has done to you, O king.
Na akasema Mungu huyo ambaye ako mbinguni, hii ndio amefanya kwako, e mfalme, amekufunulia
He has revealed to you the things that will happen in future.
mambo yale yatafanyika usoni.
Nataka usikie, maana ukipotea umepotea. Every time I preach, I connect the scripture with other scriptures.
Kila wakati nikihubiri naunganisha maandiko na maandiko mengine,
Because when we were beginning, I told you,
sababu tulipokuwa tunaanza nilikwambia ya kwamba mpango wa Mungu umekamilika.
the plan of God is complete. I told you the plan of God is ready.
Nilikwambia kwamba mpango wa Mungu uko tayari.
It doesn't matter whether you are born again or not born again.
Haijalishi kama umezaliwa tena ama hujazaliwa tena,
It doesn't matter how wise you are.
haijalishi uko na hekima kiasi gani,
It doesn't matter how educated I am.
haijalishi uko na elimu kiasi gani, uko na pesa kiasi gani, haijalishi.
How much money I have. It doesn't matter. There are things that cannot be interpreted by the wise man.
Kuna mambo ambayo haiwezi tafsiriwa na watu wenye hekima, lakini kuna Mungu mbinguni.
But there is God in heaven. There are things that cannot be interpreted by money.
Kuna mambo ambayo haiwezi tafsiriwa na pesa, lakini kuna Mungu mbinguni.
But there is God in heaven. There are things that cannot be interpreted by the king.
Kuna mambo ambayo haiwezi tafsiriwa na mfalme, lakini kuna Mungu mbinguni, na Mungu huyo anajua
But there is God in heaven. And that God knows what will happen in the days to come.
ni nini kitafanyika katika siku zijazo.
I say he knows what will happen in the days to come.
Anajua kile kinafanyika katika siku zijazo.
The king here was an esteemed king,
Mfalme Marapa alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ameinuliwa juu sana,
but he was being disturbed by his dream.
lakini alikuwa anasumbuliwa na ndoto yake.
He could not understand his dream.
Angeelewa ndoto yake, angeelewa ya kwamba ndoto hiyo ilikuwa ni kuhusu mpango wa Mungu, mpango wa Mungu ambao imekamilika, ambayo haiwezi zuiliwa, ambao ni wa milele.
He could not understand that the dreamer was about the plan of God. The plan of God that is complete, that cannot be stopped, that is eternal. It is about a plan by God who knows what will happen in the days to come.
Ilikuwa ni kuhusu mpango wa Mungu ambao anajua ni nini kitafanyika siku zijazo.
Hallelujah. He is saying this morning,
Amen. Anasema asubuhi ya leo, anasema adhuhuri ya leo, ngoje Mungu katika kutii.
he is saying this afternoon, wait for God in obedience. He knows about the days to come.
Anajua kuhusu siku zijazo.
Your tomorrow is in the hands of God.
Kesho yako iko mikononi mwa Mungu.
Your tomorrow is in the days in the hands of God.
Kesho yako iko katika mkono wa Mungu.
Lift up your hand and say, I know now.
Wako ujiseme, ninajua hivyo, ninajua hivyo, nitangojea katika kutii, nitatoshea katika mpango wa Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu wangu uko tayari, umekamilika, wa milele.
Somebody say, I know now. Somebody say, I will wait in obedience. I will fit in the plan of God. Because the plan of my God is ready, is complete, it is eternal. Somebody shout and say, he knows what will happen in the days to come.
Anajua kile kitafanyika siku zijazo.
Sema Mungu hana breaking news.
Oh yes. Kabisa.
Mungu hana breaking news.
Kabisa.
Ati mnamwekea screen, mnamletea red letters, breaking news. Hana, he knows what will happen in the days to come.
Anajua kile kitafanyika siku zijazo.
I see, I declare, if you are here, you believe the word of God.
Ninatangaza kama uko hapa unaamini neno la Mungu, ninatangaza Mungu anajua kile kitafanyika siku zijazo katika maisha yako.
I declare, God knows what will happen in the days to come in your life. And let me tell you, in the plan of God, in the plan of God, we get into this plan when we give our lives to Jesus Christ.
Na wacha nikwambie, katika mpango wa Mungu, katika mpango wa Mungu unaingia katika mpango huu wakati tunatoa maisha yetu kwa Yesu Kristo, na katika mpango wa Mungu hakuna kuangamia, hakuna kuangamia.
And in the plan of God, there is no perishing. There is no perishing. I want to declare as I finish today,
Nataka kutangaza ninapomaliza,
for God so loved the world.
kwa maana Mungu alipenda ulimwengu, maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili wale ambao wanamwamini, wale wanamwamini, kuamini ni nini?
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that those who believe in him, those who believe in him, what is believing? It is getting themselves into the plan of God.
Ni kuingia katika mpango wa Mungu.
Those who believe in Jesus, those who get themselves, those who get themselves,
Wale wanamwamini Yesu, wale ambao wanajipata,
who get themselves, wanaojiingiza into the program of God, they will not perish, but they will have everlasting life.
ambao wanajipata, wanaojiingiza katika programu ya Mungu hawataangamia, lakini watakuwa na uzima wa milele, watakuwa na uzima wa milele.
They will have everlasting life. Those who believe in Jesus, the Lord told us that they are compared.
Wale wanamwamini Yesu, Bwana alituambia ya kwamba wanalinganishwa, wale wanamwamini Yesu wanalinganishwa na watu
Those who believe in Jesus, they are compared to the people who are bitten by poisonous snakes in the desert.
ambao walikuwa wanaumwa na nyoka, ambao walikuwa na sumu jangwani.
The poison was in their bodies.
Sumu ilikuwa katika miili yao.
But the Bible says, those who looked at the serpent,
Lakini Biblia inasema wale waliangalia nyoka, lakini kwa njia tatu.
but in three ways. Those who looked at the serpent, that is making a look that they cannot be moved.
Wale waliangalia nyoka ni kuangalia kiasi ya kwamba hawezi songeshwa.
Those who looked in honor, respecting God.
Wale waliangalia katika heshima, wakimheshimu Mungu.
Those who are looking at the snake, expecting my help comes from there.
Wale walikuwa wanaangalia nyoka wakitarajia ya kwamba msaada wangu unatoka pale.
Although the poisonous was in their body,
Hata kama sumu ilikuwa katika miili yao, waliishi, waliishi.
they lived. They lived. I declare you will live
Ninatangaza kwamba utaishi kama utangojea katika kutii.
if you will wait in obedience. That is called believing in Jesus.
Hiyo inaitwa kumwamini Yesu.
If you Wait in obedience.
Ukingojea katika kutii, hiyo inaitwa kuamini Mungu, kuweka ujasiri wako ndani ya Mungu.
That is called believing in God. Putting your confidence in God. And I am declaring, you may be among the exiles.
Na ninatangaza unaweza kuwa katikati ya wafungwa.
Are you hearing this? You may be among the exiles.
Unasikia hii? Unaweza kuwa katikati ya watumwa, unaweza kuwa katikati ya wafungwa
You may be among the exiles. Yes, you ya mateka.
ya mateka, unaweza kuwa katikati ya mateka.
You may be among the exiles. But I want to declare.
Lakini nataka kutangaza, nataka kutangaza,
I want to declare. You are the one who will interpret the dreams there.
ni wewe utatafsiri ndoto mara po, ni wewe ambao utatafsiri ndoto papo.
You are the one who will interpret the dreams there. If you believe it, take it in the name of Jesus.
Kama unaamini, chukua katika jina la Yesu.
There are dreams in that family under the anointing of this word.
Kuna ndoto katika familia hiyo chini ya upako wa neno hili.
As you wait in obedience, I declare this anointing is for you.
Unapongojea katika kutii, ninatangaza ya kwamba upako huu ni kwa ajili yako.
You are the one who will interpret the dreams there.
Ni wewe utatafsiri ndoto mara po, watajua mpango wa Mungu kupitia wewe, sababu wewe uko katika agano ya wokovu Mungu ambako mbinguni, na anajua ni nini kitafanyika katika siku zijazo.
They will know the plan of God through you, because you are in a covenant of salvation with God who is in heaven. And he knows what will happen in the days to come. Take it if you want it.
Chukua katika jina la Yesu, amini.
Take it if you want it.
Chukua kama unataka.
I am declaring young people here, you will interpret the dreams in that family.
Ninatangaza ya kwamba vijana mahala pa
In the name of Jesus, I say they will not perish.
utatafsiri ndoto katika familia hiyo katika jina la Yesu. Nasema hawataangamia, sababu kwa na wewe pamoja nawe
Because with you, they have a person who cannot perish.
wako na mtu ambaye hawezi angamia.
Hallelujah. If you believe it, take it now.
Amina. Kama unaamini, pokea katika jina la Yesu.
Take it now. Take it now.
Pokea sasa, ngojea katika kutii.
Wait in obedience. There are people who are not ready to make changes
Kuna watu ambao hawako tayari kufanya mabadiliko kwa ajili ya injili kuendelea.
for the gospel to advance. They have their program.
Wako na programu zao, wanasema huyu ni mimi, niko hivyo, nichukue ama uniache, nichukue ama uniache.
They say, this is me. I am like this. Take me or leave me. Take me or leave me. I bind them in the name of Jesus.
Ninafunga katika jina la Yesu.
We don't need them. We need God. We need God.
Tunahitaji Mungu, tunahitaji Mungu, tunahitaji Mungu.
We need God. I have heard people say, this is me.
Nimesikia watu wakisema huyu ni mimi.
This is not biblical.
Hii si kibiblia, hii si kibiblia.
This is not biblical. This is me. Take me or leave me.
Huu ni mimi, nichukue ama uniache.
Every person in the Bible who wanted to walk with God
Kila mtu katika Biblia ambaye alitaka kutembea na Mungu
could not afford to say, this is me.
hakuwa aseme ya kwamba huyu ni mimi.
They were saying, I no longer live, but Christ lives in me.
Walikuwa wanasema siishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
I no longer live.
Siishi tena, toka, toka na katikati ya watu
Come out. Come out of people who are not ready to make changes.
ambao hawako tayari kufanya mabadiliko.
I speak to young families here.
Na nini ya familia changa mahala hapa, ondokeni katikati ya watu ambao hawako tayari kufanya mabadiliko
Come out of people who are not ready to make changes for the program of God to fit in their families.
kwa ajili ya programu ya Mungu kutoshea katika programu yao.
Come out of them.
Ondoka katikati yao, ondoka katikati yao.
Come out of them. Their program is not eternal.
Programu yao si ya milele,
Their program will be stopped by the devil.
programu yao itazuiliwa na shetani.
Run away from them.
Toroka kutoka kwao.
You have a young family here.
Uko na familia changa hapa, afanya mabadiliko, enda mbele za Mungu, muulize Mungu, ni mabadiliko gani unataka nifanye?
Make changes. Go before God. Ask Him, God, what change do you want me to make? Because I want to fit in your program.
Kwa sababu nataka kutoshea katika programu yako.
I don't want to be foolish.
Sitaki kuwa mpumbavu, nataka kutoshea katika programu yako.
I want to fit in your program. Go before God.
Enda mbele za Mungu, mwambie Bwana, Bwana,
Tell Him, Lord, Lord, I put aside my program.
ninaweka kando programu yangu.
I told you, we are in a stupid, foolish generation
Nilikwambia tuko katika kizazi ambao ni kipumbavu, kijinga,
that preaches itself
ambao wanajihubiri badala ya kuhubiri nguvu za msalaba.
instead of preaching the power of the cross. Let me tell you, our Lord, Jesus Christ, He made Himself to be nothing
Acha nikwambie, Yesu Kristo alijifanya kuwa si kitu
so that you and me can become something.
ili wewe na mimi tukawe kitu.
And you know what?
Na unajua nini?
The true church is ready to make changes.
Kanisa la kweli iko tayari kufanya mabadiliko, iko tayari kuwa si kitu, ili programu ya Mungu ikaendelee.
It's ready to become nothing so that the program of God can continue. This is what we are facing in our families.
Hii ndio tunakumbana nayo katika familia zetu.
Children are like the parents.
Watoto wako kama wazazi, hawako tayari kwa mabadiliko yoyote, sababu kitu
They are not ready for any change. Because this thing, they were mistaught.
hawakufundishwa sawa, hawakufundishwa kwa njia sawa, na ni kuhusu wao.
They were mistaught. And it is about them. Let me tell you, this gospel, the one who owns the church,
Wacha nikwambie, Injili, yeye ambaye anamiliki kanisa hakuwa kitu.
he became nothing. Somebody say Jesus became nothing.
Yesu became nothing.
Somebody say Jesus made himself to be nothing.
Jesus made himself to be nothing.
Somebody say he died.
He died.
He died.
He died.
He died to become nothing so that I can become something.
He died to become nothing so that I become something.
If our families are to become anything,
Kama familia zetu zitakuwa kitu, lazima tungoje katika kutii.
we must wait in obedience. There are changes we must make.
Kuna mabadiliko tunastahili kufanya.
There are things we must tell God.
Kuna mambo tunastahili kumwambia Mungu.
As I come before you today, Lord,
Ninapokuja mbele zako siku ya leo Bwana, ni mabadiliko gani watafanya katika maisha yangu?
what changes do you want me to make in my life? What sacrifices do you want me to make?
Ni gharama gani wataka kunifanye?
Be careful.
Kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu na watu ambao wanatembea na wewe, na ni kuhusu wao wenyewe, si kuhusu msalaba.
Be careful of people who walk with you. And it's about them, it's not about the cross. And they have penetrated.
Na wameingia, wamepenya, wamepenya,
Wamepenya. They have penetrated because they looked at the altar
sababu waliangalia madhabahu na wakaona watu ambao wanaweza iga, lakini hawakumwona Yesu, na wakapenya, na wako katika madhabahu wanamtumikia Mungu wakiwa na mabadiliko katika maisha yao.
and they saw people that they can copy. But they never saw Jesus. And they penetrated. And they are right on the altar, serving God with no change in their lives. The word of God says if one is in Christ Jesus,
Neno la Mungu linasema ya kwamba ikiwa uko ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe kipya.
he is a new creation. But they penetrated.
Lakini wakapenya.
How did they penetrate?
Walipenya kwa njia gani?
How did they fit?
Walitosheaje?
They saw bishops who preached themselves.
Waliona maaskofu ambao wanajihubiri wao wenyewe.
They saw reverends.
Waliona mareverend, waliona wachungaji, waliona wazee wa kanisa ambao hawahubiri Yesu tena.
They saw pastors. They saw church elders who no longer preach Jesus. They stand and say,
Wanasimama na wanasema, ni mimi, niko hivi, nichukue ama uniache.
it's me. I'm like this. Take me or leave me. We did not come for you.
Hatukuja kwa ajili yako.
Tell somebody, excuse me.
Ambia Mungu mtu tafadhali.
I tell somebody, shake somebody and tell me, excuse me.
Tafadhali.
Can you greet somebody? This one is not ready to be greeted by don't mind.
Salimia mtu.
Hebu salimia mtu. Mwambie excuse me. Mwangalie uso, mwambie excuse me. Nikija hapa sikuja kwa ajili yako wewe. Mwambie excuse me please. Mwambie look at my eyes. Nikija hapa nilikuja kumtazama Yesu. Mwambie ninaomba nimuone Yesu kwako na kwangu. Unajua shetani amepenya mama. Because people don't want to wait in obedience.
Watu wanataka kungojea katika,
They want to wait the way they are
wanataka kungojea vile walivyo katika programu za wenyewe.
in their own programs. Abraham was told, come out of your land, leave your people, get out of your program.
Abraham akaambiwa, ondoka katika nchi yako, achana na watu wa familia yako, ondoka katika programu yako.
And God said, when you do that, I will make you.
Na Mungu akasema, ukifanya hivyo nitafanya, nitakufanya, nitakufanya, nitakufanya taifa kuu,
I will make you into a great nation. I will express myself on your behalf.
nitafanya kazi kwa ajili yako.
If anyone
Kama mtu yoyote atakubariki, nitambariki.
blesses you, I will bless him. If anyone curses you, I will curse him.
Kama mtu yoyote atakulaani, nitamlaani.
What is he telling Abraham?
Ni nini anamwambia Abrahamu?
If anybody tries to stop you, I will stop him.
Kama mtu yote atajaribu kukuzuilia, nitamzuilia. Amen.
I declare under the anointing of this word of God,
Ninatangaza chini ya upako wa neno la Mungu, Mungu wa Abrahamu hajabadilika hata inchi moja, hajabadilika hata inchi moja.
the God of Abraham has not changed an inch. He has not changed an inch. He is our God, the way he was Abraham's God.
Ni Mungu wetu vile alivyokuwa Mungu wa Abrahamu, ni Mungu wetu.
He is our God. When Abraham made changes, we will see it in the next service
Wakati Abrahamu alifanya mabadiliko, tutaiona katika ibada hiyo ingine ambayo itabiri mara kwa neema ya Mungu utaiona.
that I will preach here by the grace of God. You will see it. When he made it, when he moved, and this is why I will begin.
Wakati alifanya, wakati aliondoka, na hapo ndipo nitaanza.
When he moved out, God used two names
Wakati aliondoka, Mungu alitumia majina mawili
to describe Abraham.
kunena kuhusu Abrahamu.
The first name was this:
Jina la kwanza lilikuwa hili, Abrahamu ni mtumishi wangu.
Abraham is my servant. Secondly, Abraham is my friend.
Na jambo la pili, Abrahamu ni rafiki yangu.
A servant is one who
Mtumishi ni mmoja ambaye
removes his will
anaondoa mapenzi yake na anaweka mapenzi ya Bwana wake.
and puts on the will of the master. So when God is saying, Abraham, my servant,
Kwa hivyo Mungu anaposema Abrahamu mtumishi wangu, katika Mwanzo 26:24 anasema Abrahamu ameondoa mapenzi yake ili akaweke mapenzi yangu.
in Genesis 26:24, he is saying, Abraham has removed his will to put on my will. Then he said, Abraham, my friend.
Halafu akasema Abrahamu rafiki yangu.
That word friend means
Jina hilo rafiki linamaanisha Abrahamu mtu ambaye ninaweza tembea naye, naweza tembea naye.
Abraham, a man that I can walk with. I can walk with. Abraham, a man that I can walk with.
Abrahamu mtu ambaye naweza tembea naye.
May God give us women and men here
Wacha Mungu atupatie wanaume na wanawake ambao Mungu ataangalia na aseme, mtumishi wangu,
that God, you look and say, my servant, not the will of this woman,
si mapenzi ya mwanamke huyu, lakini mapenzi ya Mungu.
but the will of God. A person who can say, may your will be done here.
Mtu ambaye anaweza sema acha mapenzi yako yafanyike hapa, na Mungu anasema ndio, wewe ni mtumishi wangu, unatumikia mapenzi yangu, umeweka kando mapenzi yako.
And God says, yes, you are my servant. You serve my will. You have put aside your will. May God get young people here.
Wacha Mungu akapata vijana hapa, vijana mahali hapa, wanawake hapa, wanaume hapa, ambao Mungu anaweza sema rafiki yangu, rafiki yangu, maanisha huyu nitatembea naye, nitatembea naye.
Young people here. Women here. Men here. Who God can say, my friend, my friend, meaning this one, I will walk with him. I will walk with him. He may be far away from the parents, but I will walk with him.
Anaweza kuwa mbali na wazazi, lakini nitatembea naye.
He may be in a foreign land, but I will walk with him.
Anaweza kuwa katika nchi ya wageni, lakini nitatembea naye.
He may be a captive, but I will walk with him.
Anaweza kuwa mateka, lakini nitatembea naye.
She may be sterile.
Anaweza kuwa tasa, anaweza kuwa tasa, lakini nitatembea naye.
She may be sterile, but I will walk with her. He may be old, but I will walk with him.
Anaweza kuwa mzee, lakini nitatembea naye.
May God find that person here.
Wacha Mungu akapata mtu mahali hapa, mtumishi na rafiki, mtumishi na rafiki.
A servant and a friend. A servant and a friend. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakupatia heshima na utukufu.
We give you glory and honor. Thank you for calling us today
Asante kwa sababu ya kutuita siku ya leo tukakungojee katika kutii.
to wait for you in obedience. Thank you, Lord.
Asante Bwana, sasa umetuambia
Now you have told us to wait in obedience is to put aside our program,
ngojee katika kutii ni kuweka kando programu zetu ili tukawe watumishi wako, ili tukawe marafiki zako.
to become your servants, to become your friends. Lord, I pray in the name of Jesus that you're going to rule in the lives of your people, the old and the young.
Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba utatawala katika maisha ya watu wako, wale wazee na vijana.
As your servant, I pray
Kama mtumishi wako ninaomba ya kwamba nguvu za neno hili ikafanye kazi kwa familia mara hapa, ikafanye kazi kwa mwanamke hapa, wacha ikafanye kazi ndani ya mwanamume hapa, kwa kijana mara hapa, katika jina la Yesu.
that the power of this world may work in a family here, may work in a woman here, let it work in a man here, in a young person here, in the name of Jesus. Lord, I pray that your people may put aside their programs,
Bwana, Ninaomba ya kwamba watu wako wakaweke kando programu zao,
that we may take the program of God.
ili tukachukue programu ya Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, forgive us.
Tusamehe, tusamehe mahali tulipata watu ambao wanahubiri kuhusu wao wenyewe.
Forgive us where we found the people who preach about themselves. Forgive us, Lord.
Tusamehe Bwana, tusamehe ili tukawe katika programu yako katika jina la Yesu.
Forgive us that we may be in your program. In the name of Jesus, help us today that it will be about Jesus.
Tusaidie siku ya leo ya kwamba itakuwa kuhusu Yesu, ikawe kuhusu Yesu katika maisha yetu, lakini si kuhusu sisi.
It's about Jesus in our lives and not about us. Abraham
Abraham
could have defended his interests, but he left his land
angetetea mambo yake, lakini akaondoa kutoka kwa nchi yake kulingana na neno lako, na ukafanya katika maisha yake.
according to your word, and you did it in his life. Meet somebody right now.
Kutana na mtu sasa hivi, kutana na mtu sasa hivi katika jina la Yesu.
Meet somebody right now. In the name of Jesus. Let the anointing flow.
Wacha upako ukatiririke, rote upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
The anointing of the Holy Spirit. In the name of Jesus. Lord, that it will be clear in somebody's life here.
Bwana, ya kwamba itakuwa wazi kabisa katika maisha ya mtu,
That it will be clear
ya kwamba itakuwa wazi kabisa katika maisha ya mtu mahali hapa,
in somebody's life here that things are happening in life
ya kwamba mambo yanafanyika katika maisha si kwa sababu wameunganishwa vizuri na watu,
not because they are well connected to people, but they are well connected to God.
lakini wameunganishwa vizuri na wewe.
You are following online.
Wewe unafuata katika mtandao.
I declare the miracles of God over your life.
Ninatangaza miujiza ya Mungu katika maisha.
As you put aside your program
Unapoweka kando programu zako
to take on the program of God,
ili ukachukue programu ya Mungu,
let it be clear in your life
wacha iwe wazi katika maisha yako
that even when you are far away from your people,
ya kwamba hata wakati uko mbali na watu wako, Mungu yu pamoja nawe.
God is with you. I declare, let it be clear, a woman,
Natangaza wacha iwe kabisa wazi kabisa mwanamke,
that when you are away from what you are familiar with
ya kwamba wakati uko mbali na kile umezoea katika maisha yako, Mungu wa mbinguni yu pamoja nawe.
in your life, the God of heaven is with you. The God of heaven is with you.
Mungu wa mbinguni yu pamoja nawe.
May he take you to the higher level of service.
Wacha akakupeleke katika viwango vya juu vya huduma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray that in your life it will be clear that you are taking on the program of God,
Ninaomba ya kwamba katika maisha itakuwa wazi kabisa ya kwamba sasa unachukua programu ya Mungu,
that you are ready to make any sacrifice
ya kwamba uko tayari kufanya gharama yote
for the program of God to stand.
kwa ajili ya programu ya Mungu kusimama.
Every power of the flesh,
Ila nguvu zote za mwili
I pull it down.
ninaiweka chini,
Every power of the flesh,
ila nguvu zote za mwili
carnal reasoning
kuwaza kimwili kanisani
in the church, I destroy it in the name of Jesus.
ninaiharibu katika jina la Yesu.
Cunningness in the church, I destroy it in the name of Jesus.
Ujanja kanisani naiharibu katika jina la Yesu.
And I declare a generation that God will walk with.
Na ninatangaza ya kwamba kizazi ambao Mungu atatembea nacho, ninatangaza kizazi ambao Mungu
I declare a generation that God will take to the next level.
atapeleka kwa kiwango kingine.
Take it in the name of Jesus.
Chukua katika jina la Yesu.
I declare a generation that will be lifted up from being in the level of families
Ninatangaza kizazi ambayo kitainuliwa kutoka kuwa katika kiwango cha familia na kipelekwe katika kiwango cha mataifa.
and be taken up to the level of nations. Take it in the name of Jesus.
Chukua katika jina la Yesu.
Take it in the name of Jesus.
Chukua katika jina la Yesu.
As you pick on the program of God,
Unapochukua programu ya Mungu, ninatangaza ya kwamba nguvu za neno hili, Mungu abadiliki.
I declare the power of His word. God does not change. God has not changed.
Mungu abadiliki.
We are the ones who change.
Ni sisi ambao tunabadilika, ni sisi tunabadilika, lakini Mungu habadiliki.
We are the ones who have changed. But God has not changed. And the power of his word this morning,
Chini ya nguvu za mamlaka neno lake asubuhi, nguvu za neno lake adhuhuri ya leo naitangaza juu ya maisha yako, naitangaza juu ya familia yako ya kwamba Mungu atakupeleka katika huduma ya juu, kwa huduma ya kiwango cha juu.
the power of his word this afternoon, I declare it over your life. I declare it over your family. That God will take you to a greater service, to a greater level. If you believe it, have it now.
Kama unaamini, pata sasa.
God is able.
Mungu anaweza.
There is God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni ambaye anajua kuhusu siku zijazo.
There is God in heaven who knows about the days to come. I declare him in your life.
Ninamtangaza juu ya maisha yako, hautaangamia.
You will not perish. What you are doing will not perish.
Ile unafanya hakitaangamia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, as you make the necessary changes,
Unapofanya mabadiliko ambayo inastahili, unapojitenga
as you separate yourself from the foolishness of this generation,
kutoka upumbavu wa kizazi hiki, ninaomba ya kwamba Mungu huyu ambao alifanya kazi kwa Abrahamu, wacha akajionyeshe katika maisha yako, wacha akajionyeshe, wacha akajionyeshe, wacha akajionyeshe katika maisha yako.
I pray that God who operated in Abraham, may he show up in your life. May he show up. May he show up. May he show up in your life. Maybe your parents did not have the money.
Labda wazazi wako hawakuwa na pesa, ninatangaza
I declare the God of Abraham over your life.
ya kwamba Mungu wa Abrahamu juu ya maisha yako alibadilika, alibadilisha jina la Abrahamu.
He changed the name of Abraham. I declare, may he change your life.
Natangaza, wacha akabadilisha maisha yako, wacha akabadilisha maisha yako, wacha akabadilisha maisha yako, hata kama uko katika nchi ya ugeni, wacha akabadilisha maisha yako, hata kama uko mbali na wazazi wako, wacha akabadilisha maisha yako katika jina la Yesu.
May he change your life. May he change your life. Even if you are in a foreign land, may he change your life. Even if you are far away from your parents, may he change your life. In the name of Jesus. Do you believe in him?
Je, unamwamini?
Do you believe in him?
Je, unamwamini?
I said, do you believe in him?
Nasema je, unamwamini?
If you believe in him, I declare this is not about being connected to your parents.
Kama unamwamini, ninatangaza hii si kuunganishwa na wazazi wako,
This is not being connected to your nation.
hii si kuunganishwa na taifa lako, ni kuhusu kuunganishwa na Mungu.
It is about being connected to God. If you are connected to God, I say if you are connected to God, it doesn't matter where you are.
Kama umeunganishwa na Mungu, nasema kama umeunganishwa na Mungu, haijalishi uko wapi, mambo yote, mambo yote Mungu atafanya kwa ajili ya wema wako.
All things, all things, God will work for your good. Romans 8:28.
Na Warumi 8.
It doesn't matter where you are.
Haijalishi uko wapi, mahali uko, ninatangaza kama uko katika programu ya Mungu, haijalishi uko wapi, kwa mambo yote Mungu atafanya kazi.
Where you are, I declare, if you are in the program of God, it doesn't matter where you are. In all things, God will work. He is in the covenant to work on your behalf.
Ako katika agano kufanya kazi kwa ajili ya yako.
Somebody hear this.
Naweza sikia hii, ako katika agano kufanya kazi kwa niaba yako.
He is in the covenant to work on your behalf. Hallelujah.
Amina.
God is in the covenant as Jehovah.
Mungu ako katika agano kama Yehova.
Ndio maana
Ndio maana anaitwa Yehova.
anaitwa Jehova. Alisema atatenda na ametenda, hata kama hujaiona na macho, ametenda.
Yeye alisema atatenda, ametenda. Yes.
Kwa sababu gani?
Amen.
Mpango wa Mungu umekamilika. Hakuna kitu Mungu atakuja kukamilisha.
Amen. Amina.
Mpango nasema imekamilika.
Amen.
Do you see it? If you see it, take it right now. Do you see it?
Kama unaiona chukua, kama je, unaiona chukua.
Do you see it? Take it. Do you see it?
Je, unaiona chukua.
Take it. Take it.
Chukua.
Wewe ndio utakuja kuona hiyo degree, lakini already iko ready in the plan of God. I say take it.
Chukua.
Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, hata kama hujaona umetenda, ametenda.
Oh yes.
Sababu the plan of God is complete.
Amen. Sababu mpango wa Mungu umekamilika.
Unasikia watoto mko hapa, wewe ndio utakuja kuwa surprise ukivaa hiyo gown na hiyo kofia ya masters.
Lakini kwa plani ya Mungu it is ready. Take it now. I say take it now.
Amen.
I say take it now.
Nasema chukua sasa, chukua sasa, nasema chukua sasa, chukua sasa, kimbia naye.
I say take it now. I say run away with it now. In the name of Jesus. When God says come out of these people, come out of them, because you are getting into something that is complete.
Mungu akisema toka, sababu naingia katika jambo ambalo limekamilika.
When God says come out of these people, come out of them, because God is calling you to a complete program.
Mungu akisema ondoka katikati yao, toka katikati yao, sababu Mungu anakuita katika programu ambayo imekamilika.
Take it.
Chukua, chukua, pale nyuma, chukua, chukua,
Take it. At the back here, take it. Take it. Walk away with it. Walk, come on.
enda nayo, tembea nayo katika mpango wa Mungu.
In the plan of God, everything is ready. Can you see it?
Kila kitu kiko tayari.
Can you see it?
Unaiona?
Elliot, can you see it?
Eliud, unaiona?
Take it, take it if you want to take it.
Chukua, chukua, chukua kama unataka chukua.
Take it. Take it. Can you see it?
Kama unaiona?
Can you? If you see it, take it.
Kama unaiona chukua.
What you can't see, you cannot identify with.
Kile huwezi ona, huwezi jitambulisha nacho.
Can you see it?
Je, unaiona?
In the plan of God.
Katika mpango wa Mungu.
Unafikiria Mungu atakuwa akishangilia siku hiyo ukichukua degree, kitu ambacho ameweka kwa plani yake iko ready? Unafikiria wewe ndiye utakuwa mnashangilia? Kwa hivyo kama unataka kuingiana na Mungu, anza kushangilia degree yako saa hizi. Simple as that. Utanielewa, ukikosa kunielewa pole sana. Ya kwamba katika mpango wa Mungu your masters is ready. Wakati unaona watu wakishangilia, unastahili kwa kuambia nilianza kushangilia on 14th of June 2026, maana niliamini mpango wa Mungu umekamilika. Mungu hataamka kesho asubuhi kuanza kupanga mambo yako. Alipanga na ikakamilika. Na ndio alisema wewe hutakuja kuwa mwana wa mbinguni, wewe ni mwana wa mbinguni, qualified 100%.
Amen. Amen.
Take it if you want it. If you don't want it, ole wako.
Chukua kama unataka katika jina la Yesu.
Ndio maana unaitwa
Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova.
haleluya. Ulisema utatenda, na sasa na umetenda.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Changes, changes, sacrifices will move you to the next level of God.
Mabadiliko, mabadiliko, gharama itakupeleka katika kiwango kingine cha
He will not depend on man.
hatategemea wanadamu.
It will be about the program of God in your life.
Itakuhusu programu ya Mungu katika maisha.
Parents, are you hearing?
Wazazi, je, mnasikia?
It is about God and His program.
Ni kuhusu Mungu na programu yake.
Don't waste time in the church
Usipoteze wakati kanisani
moving your things, moving your programs.
ukiendesha mambo yako, ukiendesha programu zako.
Every person that you are seeing, very soon you won't see them.
Kila mtu ambao unaona hapa hivi karibuni utawaona, walikuja tu siku ingine, watatoweka,
And they just came the other day. They will disappear. They will leave behind books and stories.
wataacha nyuma vitabu na hadithi, na watu wengine watakuja kama wao, lakini Mungu anabaki yule yule.
And other people will come like them. But God remains the same. God remains the same.
Mungu anabaki yule yule.
He is the one who is saying, wait in obedience.
Yeye ndiye ambaye anasema ngoja katika kutii.
He is the one who is saying, wait in obedience.
Yeye ndiye ambaye anasema ngoja katika kutii.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Stand on your feet. He is the one who is saying, wait in obedience.
Yeye ndiye ambaye anasema ngoja katika kutii.
He is the one who is saying, wait in obedience.
Yeye ndiye ambaye anasema ngojea katika kutii.
He is saying, I can walk anywhere,
Yeye ninaweza kufanya kazi mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote.
anywhere, anywhere, anywhere. He is saying, I can walk anywhere.
Anasema ninaweza fanya kazi mahali popote, ninaweza fanya kazi ninaweza fanya kazi mahali popote.
I can walk anywhere. I can walk anywhere. Make the necessary changes.
Fanya mabadiliko ambayo inastahili, fanya gharama ambayo inastahili.
Make the necessary sacrifices. This generation is a generation that has not been taught about sacrifices.
Kizazi hiki ni kizazi ambao Fundishwa kuhusu kugharamika.
They never make sacrifices for anybody.
Hawafanyi gharama kwa ajili ya mtu yeyote.
They are not taught to make sacrifices in their lives.
Hawajafundishwa kugharamika katika maisha yao.
They are taught about themselves.
Wanafundishwa kuhusu wao wenyewe.
They love those who make sacrifices for them.
Wanapendezwa na wale ambao wanafanya gharama kwa ajili yao, lakini wao wenyewe hawako tayari kufanya gharama yoyote.
But themselves, they are not ready to make any sacrifice. Come out of them.
Ondoka katikati yao.
Abraham was told, come out of your people.
Abrahamu akaambiwa, ondoka katikati ya watu wako, ondoka katika nchi hiyo, nenda katika nchi ambayo nitakuonyesha.
Come out of that land. Go to the land I will show you. Come out of them.
Ondoka katikati yao.
There's a young girl, God is speaking to you.
Kuna msichana hapa Mungu anakunenea na anasema, ondoka katikati ya uhusiano huu, uhusiano huo utakuua.
He is saying, come out of that relationship. That relationship will kill you. Come out of it.
Ondoka hapo, ondoka hapo.
Come out of it. God is saying to a young man, don't dive into your death.
Mungu anasema kwa mvulana, usiingie katika kifo chako, ondoka katika uhusiano huu, usiingie
Come out of that relationship. Don't dive into your death.
katika kifo chako, ondoka, ondoka.
Come out. Come out. Take on the plan of God.
Sasa chukua mpango wa Mungu.
God is speaking to you right now.
Mungu anakunenea sasa hivi kama vile alinenea Abrahamu, na anasema ondoka katika familia yako, acha watu wako, achana na marafiki kama hao.
As he spoke to Abraham. And he is saying, leave your family. Leave your people. Leave this kind of friends. This relationship will become toxic.
Uhusiano huu utakuwa na sumu, utakuwa na sumu.
To be poisonous. Come out of it.
Ondoka, ondoka ndani yake.
Come out of it. You will not come to say that God did not speak to you.
Hautakuja kusema ya kwamba Mungu hakukunenea.
He is saying, come out and I will make you.
Anasema ondoka na nitakufanya.
Come out and I will make you.
Ondoka na nitakufanya.
Come out and I will make you.
Ondoka na nitakufanya.
That young man there, God is saying, come out and I will make you.
Huyo mvulana hapo, Mungu anasema ondoka na nitakufanya.
Come out of that program.
Ondoka katika programu hiyo.
It is a toxic program.
Ni programu ambayo iko na sumu.
Come out of it.
Ondoka ndani yake, kuja katika programu yangu na nitakufanya, na nitakufanya.
Come into my program and I will make you. And I will make you. Receive it.
Pokea, pokea, pokea.
Receive it. Receive it. God is saying, woman, come out and I will make your family.
Mungu anasema mwanamke, ondoka na nitatengeneza familia yako, nitatengeneza maisha yako.
I will make your life. It is ready in my plan.
Iko tayari katika mpango wangu, iko tayari katika mpango wangu.
It is ready in my plan. Come out.
Ondoka, ngojea katika kutii.
Wait in obedience. The question is this.
Swali ni hili, je, utaondoka?
Will you come out? Will you wait?
Ngojea.
Will you wait in obedience?
Je, utangojea katika kutii?
Will you wait in obedience?
Je, utangojea katika kutii ama utangojea vipi unataka?
Or you will wait the way you want? Will you wait in obedience to God?
Je, utangojea katika kutii Mungu ama utangojea katika programu yako?
Or you will wait in your program? Lift up your hands, please.
Inua mikono yako.
Father, in the name of Jesus, as we lift up our hands, we are receiving what you have released in the service.
Baba, katika jina la Yesu, tunapoinua mikono yetu juu, tunapokea kile umeachilia katika ibada.
We are receiving now every blessing that you have released in the service.
Tunapokea sasa ila baraka ambayo umeachilia katika ibada.
Every person lifting up our hands, oh God,
Kila mtu ambaye ameinua mikono yake juu, tunatangaza
we are declaring we are a generation.
jinsi kwamba sisi ni kizazi, sisi ni kizazi ambao hakitaangamia,
We are a generation that will not perish. Together with our online followers,
pamoja na wale wanafuata katika mtandao.
I declare the power of God, of the Word of God
Inatangaza ya kwamba nguvu za neno la Mungu katika ibada hii imetufanya kuwa kizazi ambayo hakitaangamia, hata kama sumu
in this service has made us to be a generation that will not perish. Even if the poison had penetrated
Imeingia,
It's becoming powerless now.
inakuwa haina nguvu sasa.
It is powerless now.
Sasa haina nguvu, sasa haina nguvu, sababu katika programu ya Mungu ni programu ya milele, ni programu ambayo haiwezi zuiliwa na sumu yoyote na mtu yoyote, haiwezi zuiliwa na mahali tupo.
It is powerless now. Because in the program of God, it is an eternal program. It is a program that cannot be stopped by any poison, by any man. Cannot be stopped by where we are. I declare your people higher, higher than where other people are.
Ninatangaza watu wako wako juu, wako juu kuliko mahali watu wengine wako, kwa sababu katika programu ya Mungu wamekuwa viumbe vipya.
Because in the program of God, they have become a new creation. I declare the unfolding of the plan of God will be seen by these eyes.
Natangaza ya kwamba kukunjuka na mpango wa Mungu utaonekana na macho haya, na macho haya.
By these eyes. My sister, I declare your eyes will see the unfolding of the plan of God.
Dada yangu, ninatangaza ya kwamba macho yako yataona kukunjuka na mpango wa Mungu.
My brother, I declare
Ndugu yangu, ninatangaza ya kwamba macho yako yataona kukunjuka kwa mpango wa Mungu.
your eyes will see the unfolding of the plan of God. Take it now.
Kwa sasa, binti zangu, wana wangu, wana wangu, chini ya mamlaka ya neno hili ninatangaza ya kwamba macho yenu, macho yenu yataona kukunjuka kwa mpango wa Mungu.
My daughters, my sons, my sons, under the anointing of this word, I declare your eyes will see the unfolding of the plan of God. Take it now.
Chukua sasa, chukua sasa.
Take it now. I mean your eyes.
Nasema macho yako, nasema macho yako, nasema macho yako yataona kukunjuka kwa mpango wa Mungu katika maisha yako.
I mean your eyes. I mean your eyes will see the unfolding of the plan of God in your life. It is ready for you.
Iko tayari kwa ajili yako, iko tayari kwa ajili yako,
It is ready for you. It is ready. It is ready for you.
iko tayari kwa ajili yako, iko tayari kwa ajili yako.
It is ready for you. I'm waiting now for your testimony.
Nangojea ushuhuda wako, nangojea ushuhuda wako ya kwamba macho yangu yameona, yameona.
Come on, I am waiting now for your testimony. But my eyes have seen it. Have seen it. I'm waiting for your testimony.
Nangojea ushuhuda wako, nangojea ushuhuda wako.
I'm waiting for your testimony. If you believe it, take it. I believe it.
Kama unaamini, pokea katika jina la Yesu.
If you believe it, take it. I believe it myself.
Ninaiamini mimi sasa,
I am beyond now. Iko zaidi.
niko zaidi, ninakungojea sasa kuja nikuone ukija na ushuhuda huo katika jina la Yesu.
I'm waiting for you. Coming. I see you coming with that testimony. In the name of Jesus. You are not dying.
Haufi, hauangamii, hauangamii, familia yako haiangamii.
You are not perishing. You are not perishing. Your family is not perishing. I am declaring in the name of Jesus, you will see it with your own eyes.
Ninatangaza katika jina la Yesu, wewe utaiona na macho yako mwenyewe
In the name of God the Father, and of the Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Somebody say amen.
Amina.
Somebody give Jesus a hand clap this afternoon in the name of the Lord.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Lift up your hands.
Inua mikono yako sasa.
Now, may the peace of God that passes every human understanding rest upon our lives.
Wacha amani ya Mungu ambayo anapita mawazo yote ya wanadamu ikakalie mawazo yetu, ikakalie maisha yetu, ya kwamba mawazo yetu, mioyo yetu na miili yetu itafunikwa
Rest upon our lives. That our minds, our hearts, and our bodies will be overshadowed by the peace of God.
na amani ya Mungu, ya kwamba tutaitwa wapendwa wa Mungu ambao na kibali cha Mungu,
That we shall be called the beloved of God, the favored of God, heirs together with Jesus Christ.
rithi pamoja na Yesu Kristo.
Receive the peace of God, Church of Jesus.
Pokea amani ya Yesu, kanisa la Kristo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Shout amen and give Jesus an applause this afternoon.
Amen. Shangilia Bwana Yesu. Amen.
Amen. Do you want to give your life to Jesus?
Je, unataka kutoa maisha yako kwa Yesu?
Are you there? You want to give your life to Jesus? You want to say, I want forgiveness.
Je, uko hapo unasema kwamba nataka msamaha?
I want to pray for you.
Nataka kuomba nawe, nataka kukuombea.
I want to pray for you. Lift up your hand.
Inua mikono yako
Lift up your hand if you want to be saved.
kama unataka kuokoka.
If you're online, you want to receive Jesus in your life,
Kama uko katika mtandao unataka kumpokea Yesu katika maisha yako,
you can repeat this prayer together with us.
unaweza rudia ombi hili pamoja nasi.
Lord Jesus, I am a sinner.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi,
I release myself to your will,
najiachilia katika mapenzi yako, katika programu yako, na ninaomba ya kwamba unisamehe, na ninaomba ya kwamba siku ya leo
to your program. And I pray that you forgive me. And I pray that today you will create me anew and that you will get into the new creation
utaniumba upya, na kwamba utapata katika kiumbe kipya na uwe Bwana wangu na dereva wangu, na kupokea sasa kama Bwana na Mwokozi wangu kwa jina la Yesu.
and become my Lord and my driver. I receive you now as my Lord and Savior. In Jesus' name. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
God bless you and do you good.
Bwana Yesu awabariki na watende mema.
If you have given your life to Jesus, you can call me
Kama umetoa maisha yako kwa Yesu, unaweza nipigia simu na Mungu atakubariki.
and God will bless you. And if you are somewhere that you are far away from me, you can also see a man or a woman of God
Na kama uko mbali, tafuta mwanamke na watumishi wa Mungu ambao wanaamini katika neno la Mungu, Biblia,
who believes in the Word of God, the Bible, and he or she will help you.
na watakusaidia katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May the Lord God bless you and do you good.
Bwana Yesu awabariki na watende mema.
Amen.
Amina.
There's something I promised.
Kuna kitu niliahidi,
I want it to happen for 3 minutes.
nataka kwa dakika 3.
Yes. It's a dedication to our God.
Ni kujitoa kwa Mungu,
It's a sacrifice we make to God.
ni gharama ambayo tunataka kutoa kwa Mungu, na kwa gharama ya sifa.
A sacrifice of praise. I want it now.
Nataka sasa.
As we do this, we are celebrating what God has done.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ngai wa matu-inĩ, nĩwambararetio, nĩwambararetio, nĩwambararetio Ngai. Ngai wa matu-inĩ,